Ni mkutano mkuu ambao umejumuisha wakazi wengi wa wilaya ya Kiteto. Kwa wakati mwingine ninapopata nafasi ya kusema hapa kidogo, ni kama ninazungumza na uwakilishi wa wanakiteto walio wengi ndani ya mipaka hii. Kwa hiyo ninapongeza sana hilo. Kwenye ratiba imeandikwa nizungumze kwa kifupi. Kwa hiyo na mimi nitazungumza kwa kifupi, na nitatamani sana pia nikimaliza kuzungumza, viongozi wangu mtaniruhusu pia niendelee na ratiba nyingine. Nina ziara kwa kukagua miradi, mimi niwaache muendelee kwenye mkutano wenu mkuu. Yapo mashirika mengi Tanzania, duniani, hata hapa Kiteto, mkoa wa Manyara, lakini sio mashirika yote ambayo yanaweza yakafuata utaratibu kwa mujibu wa katiba yao kwa kuzingatia mikutano mikuu, lakini taratibu zote za uongozi za kuwachagua viongozi. Kwa hiyo ninawapongeza pia KINAPA kwa kuheshimu katiba yenu. Katiba kuwepo ni jambo moja, lakini katiba kuheshimiwa na kuzingatiwa ni jambo jingine. Tumekuwa na changamoto nyingi kwa baadhi ya maeneo, kuna miongozo. Hata sisi kwenye ngazi zetu za vijiji, bahati nzuri mwenyekiti wa kijiji huko hapa, ndio mwenyekiti ukaimu hapa kwa sasa, na wenye vitu wengine nimeona wako humu ndani. Nyinyi mmeingia kwenye uongozi mwaka jana, mwaka jana sio? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kuna miongozo inayowataka mfanye mikutano ya vijiji, msome mapato na matumizi. Lakini unaweza ukakaa kuanzia Januari mpaka Disemba, mwenyekiti hajawahi kuitisha mkutano wa kijiji. Taratibu zipo lakini hazifuatwi. Lakini nyinyi KINAPA taratibu zipo, mmezifuata. Haya ni mafanikio makubwa ambayo ninayapongeza. Na bahati nzuri nimemwona mzee wangu hapa yupo, kiongozi wa wakulima. Nimefurahi pia kukuona. Kwa hiyo nimepongeza pia hilo kwamba ni kazi kubwa ambayo mmeifanya. KINAPA ninafahamu kwa taarifa nilizonazo kwamba imeanzishwa mwaka 1992. Sio? Kama ni umri wa mtu ni miaka 33, ameshaoa, ameshaolewa. Hapo vipi? Sio watoto wa 2000, siongei kwa ubaya. Ninaongea tu kwa nia nzuri kwamba ni mtu fulani mzima, sio? Wale waliozaliwa 2000 wasinikoti vibaya, nimetania kidogo ili watu watabasamu. Lakini nataka kusema nini? Kwamba ni umri wa mtu mzima. Mtu ambaye atakuwa amejenga nyumba, atakuwa na watoto, atakuwa na mwelekeo fulani wa maisha. Kwa ni umri wa mtu mzima kabisa. Sasa tunampima mtu kwa namna ya kitu anachokifanya. KINAPA kwa kipindi chote mmekuwa mkiendelea. Mimi nilipokuja kwenye wilaya hii kwa mara ya kwanza nimeikuta KINAPA na nadhani ndio shirika la kwanza kulifahamu. Nikawa na shauku ya kujua. Kila nikienda mahala ofisini pale kwangu, katibu tawala ananiambia KINAPA. Nikikutana na watu wananiambia KINAPA. Kwa hiyo kidogo nikaanza taka kuifahamu KINAPA ni shirika la namna gani. Kwa hiyo mna umri mkubwa ambao mmefanya kazi, na sisi kama serikali pia tunaendelea kuwapongeza. Lakini leo mmeingia kwenye zoezi zima la uchaguzi. Uchaguzi una mambo mengi. Wito wangu mimi kwenu mkubwa ni kwamba sijajua huku kuna wajumbe, si ndio hawa? Wajumbe ndio hawa. Chaguzi zina mambo mengi sana. Nimeelezwa kwamba kuna anachaguliwa mwenyekiti bodi mpya, mwenyekiti, mweka hazina, mjumbe, mwakilishi wa vijana, mwakilishi wa wafugaji, wakulima, wanawake na kundi la wote, sio? Sasa kwenye haya mambo nadhani tuingie, nisemeje kwa Kiswahili interest, yani kwa maslahi, tusiingie kwa maslahi binafsi. Watanikoma mwaka huu ni zamu yangu, watanikoma. Hayo mambo hayastahili kwenye hilo. Tuangalie dhima ya KINAPA ambayo kimsingi bila kupepesa macho inagusa maisha ya watu. Na nataka niwaeleze kazi mnazozifanya nyinyi KINAPA na hata mashirika mengine ni kazi ambazo zingepaswa kufanywa na serikali. Ila uwepo wenu mnatusaidia kazi serikali, kwa hiyo lazima tuwathamini na kutambua kazi yenu. Mkienda sehemu mkajenga shule, ile shule sisi serikali tulipaswa kuijenga, mmetusaidia. Tumesikia hapa juzi Mmekuwa kwenye kampeni zima pia kusaidia masuala ya ukatili. Ukatili wa kijinsia. Nadhani tulikuwa wote kule Sunya, tumeenda kuangalia wale watoto ambao wamepata ujauzito. Serikali ilitoa mwelekeo kuwa na haki ya kupata elimu. Mlitoa vyeleani na mafunzo yale, nilishiriki kwenye tukio hilo kikamilifu. Ni kazi ambayo serikali tungetakiwa kuendelea kuifanya, lakini imetoa usaidizi mkubwa. Kwa hiyo wale viongozi wote ambao mnachaguliwa leo lazima muingie kwa maslahi ya, kwa mujibu wa nini, wa katiba yenu, kwa jamii, yasiyo ni maslahi binafsi. Kwamba tangu fulani aliingia aingie kwenye madaraka alikuwa kama mkuu wa wilaya hivi, lakini sasa hivi anahitimu leo amekuwa kama mwenyekiti. Umeelewa nilichozungumza? Au mpaka uwe na degree? Kwa hiyo wewe unamwangalia tu mtu kwamba huyu anapiga kuna hela. Mitizamo hiyo sio mizuri. Mitizamo hiyo sio mizuri. Lazima tuwe na mitizamo ya uadilifu kwenye kazi hizi tunazozifanya. Kwa hiyo ninafurahi pia kwamba kuna makundi ya uwakilishi, lakini makundi ya uwakilishi huo uwe ni dhana ya kubeba kero za watu, lakini kuangalia namna gani mtaweza kutimiza adhima kwa mujibu wa katiba yenu, kuwatumikia watu katika malengo yaliyokusudiwa. Lakini hatutarajii rushwa, maana yake kuna ushindani, sio? Hatutarajii rushwa kwamba tangu asubuhi watu hawajalala, maana yake mnaona watu wanasinzia sinzia kidogo na nini, lakini sikutaka kuhusisha na hilo. Kwamba kuna angalau kuna watu leo hawajalala. Ukiona watu wanashindana kwenye nafasi kwa kutoa rushwa, ujue huyo sio kiongozi bora, ana maslahi binafsi. Wanasema chema cha jiuza kibaya cha jitembeza, sio kitu kama hicho. Kwa nini huyu mtu anataka kuchukua madaraka kwa fedha nyingi? Maana yake kuna kitu anakitaka ambacho kwa kweli sio sahihi. Kwa hiyo mimi ninawasihi, chagueni viongozi watakaweza kuwavusha vizuri, watakaweza kuwa kiunganishi chenu na kuwaunganisha bila kuwa na matabaka. Kwamba mimi ninasimamia jamii ya wakulima, basi nikifika hapa nimchukie mfugaji. Mimi nasimamia uwakilishi wa wafugaji, nikifika hapa nimchukie mkulima. No, hapana. Ni dhana tu ya kuwakilisha mahitaji ya muhimu kwa watu wetu, lakini dhana wote ni Watanzania, wote ni wana Kiteto, wote ni wana Manyara. Kwa wito wangu mkubwa pia ni huo kwamba tuondoe dhana ya mazingira ya kutugawa, iwe ni sehemu ya kutuunganisha kuwa kitu kimoja. Na hata bodi hii hilo mlizingatie, bodi mpya itakayoweza kuingia. Lakini ni muhimu pia kutambua kwamba kuwezekana kufanya mkutano huu siku ya leo na maandalizi ambayo mmeyapongeza, ingawa rangi inaniumiza macho, simaanishi matokeo ya jana. Nimechomekea kidogo mwenyekiti wa nanili. Lakini nataka kusema nini? Kwamba nimetania kidogo, lakini nataka kusema kwamba lazima tutambue watangulizi wetu wamefanya nini. Tusiwe viongozi wa kuingia na kuanza kubeza fulani ndio amefanya haya. Kama kuna mabaya yamefanyika, basi tufanye mazuri, kwa sababu watu wanataka mazuri. Kwamba mimi leo ni DC wa Kiteto, nikija nisema aliyekuwepo alikuwa anafanya hivi na hivi, nianzie pale na niamini kwamba misingi na utulivu na amani na maendeleo niliyoyakuta kwenye eneo ni jitihada za watangulizi, niwaheshimu kwa nafasi zao. Walifanya mahala kwa nafasi yao, na mimi nianzie pale niendelee mbele, lakini niwatambue kwa kuwashirikisha. Juzi kwenye mkutano wa kiongozi mmoja wa kitaifa alikuja hapa, nilimsimamisha mheshimiwa DC mstaafu anaitwa Njewele, mzee wangu. Nilimsimamisha katikati ya watu nikamtambua. Kwa kuamini na mimi siku moja sitakuwa mkuu wa wilaya milele, na sijui nimebakiza siku ngapi kuwa mkuu wa wilaya. Ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu simaanishi kwamba mimi ninapaswa kuwa nafasi hiyo. Wapo Watanzania wengi milioni 61.7. Lakini Mungu akinijalia uzima, na hata wewe ukijaliwa uzima, kuna siku utakuwa mzee mwingine, ukiwa kijana ukuwa mzee, na wewe utastaafu, utakaa kwa watu huko kwenye kijiji chako. Atatokea mkuu wa wilaya atazungumza, atakuwa anaongea, utasema ah, na mimi niliwahi kuwa mkuu wa wilaya. Lakini wakati huo hataelewa. Kwa dhana yetu ni kuwathamini watangulizi wetu, kwamba kuna kazi kubwa wameifanya, na wakati mwingine nyinyi mnaokuja kuchaguliwa muwafuate na kusema lilikuwa jambo gumu hapa, mwenzangu ulifanyaje? Lakini mkitengeneza uadui mkubwa hautaweza kupata nafasi ya kwenda kuongea nao na kupata ushauri. Hili ni jambo kubwa. Mimi niko hapa, watangulizi wengi wa wilaya Kiteto kwa nafasi ya ukuu wa wilaya, wengi ninawapigia mara nyingi, bana, hili swala ulikuwepo wewe, ulifanyaje mwenzangu? Anasema bana, hili lilikuwa 1 2 3, ninapata mwendelezo wa kuanzia hapo. Kwa hiyo ninawasihi sana pia kwenye eneo hilo muweze kulizingatia. Kingine pia ni kwamba KINNAPA Mmefanya kazi nyingi, imesaidia kama nilivyotangulia kusema. Sasa nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kutotambua kazi yenu pia katika harakati za kupambana na migogoro ya ardhi ndani ya wilaya yetu ya Kiteto. Ninawapongeza sana. Zipo hatua mbalimbali za kuondosha migogoro. Mmekuwa na miradi mikubwa katika maeneo hayo, na kwenye hili nizungumze kidogo hata kwa dakika mbili kidogo. Tunafahamu kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini nataka niwahakikishie serikali tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunaweka msawazo mkubwa ndani ya wilaya yetu ya Kiteto. Kwa wilaya ya Kiteto tuna vijiji 63, lakini vijiji vyenye sifa ya kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi ndani ya wilaya yetu ni vijiji 60. Kati ya vijiji hivyo vijiji 31 havijawa kabisa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Vijiji 31 havijawa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. 29 vilivyosalia vyenye mpango bora wa matumizi bora ya ardhi, vijiji 22 mipango yake inatakiwa kufanyiwa mapitio, kufanyiwa review upya. Maana yake miaka 10 ile imepita, wanatakiwa kuanza tena kufanya mapitio upya hivyo vijiji 22. Kwa hiyo tunabaki na 7 ambavyo sasa mipango yake inaendelea vizuri kwenye kipindi cha muda huu. Lakini juzi pia serikali kupitia Wizara ya Ardhi imeridhia kutenga fedha kupitia tume ile ya mipango ya matumizi bora ya ardhi kuona namna gani serikali inatoa fedha kwa wilaya ya Kiteto kuhakikisha kwamba vijiji vyote vile ambavyo vimepitiwa na wakati kusimamia na kutoa fedha kwa ajili ya mapitio, lakini na vijiji 31 ambavyo havijawa na mipango ya matumizi bora ya ardhi vinafanyiwa mipango bora ya matumizi ya ardhi kwenye maeneo hayo. Tunaamini mipango hiyo itatusaidia wananchi wetu katika maeneo yetu kuweza kuheshimiana.